Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mohamed Juma Hatibu, mbunge wa Chonga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura 20 kifungu cha 11 kinaeleza namna ya ukamataji. Aidha, kifungu hiki mahsusi cha ukamataji akimruhusu askari kumpiga au kumtesa mtuhumiwa kwa makosa mbalimbali wakati akiwa mikononi mwa polisi au kwenye kituo cha polisi. Mheshimiwa Naibu Spika, kanuni za kudumu za utendaji wa Jeshi la Polisi PGO zinakataza na kuelekeza utendaji mzuri wa askari polisi, ambapo askari yote atakapobainika kufanya vitendo vya kumpiga au kumtesa mtuhumiwa huchukuliwa hatua za kinidhamu ikiwemo kufukuzwa kazi na au kufikishwa mahakamani.
Mheshimiwa Mohamed Hatibu, swali la nyongeza.
Pamoja na majibu hayo, lakini nasema kwamba kwa mujibu wa mwenendo wa makosa ya jinai pamoja na kuwepo na kanuni katika utendaji wa jeshi la polisi, bado jambo hili linaonekana kuendelea na ni sugu sana. Je, serikali haioni kwamba iko haja ya kubadili mfumo wa utendaji wa polisi likaingizwa suala la haki za binadamu ili kwa conscientize polisi katika utendaji wao wa kazi wakazingatia hizo haki za binadamu? Lakini pili, kwa kuwa katiba yetu inakataza uteswaji na pia kwa kuwa kuna mkataba wa kimataifa Convention Against Torture, je, serikali haioni kwamba iko haja ya kuridhia mkataba huu ili hawa watu wanaoteswa wakapata fursa ya kwenda kushtaki katika mahakama za kimataifa? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mohamed Hatibu mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusiana na mapendekezo lake la kubadili mfumo, tunadhani tatizo sio mfumo. Mfumo wetu wa Jeshi la Polisi uko vizuri, kwani askari polisi kabla hajaajiriwa tuna utaratibu mzuri wa kutoa mafunzo, na moja katika mambo ambayo tunazingatia ni juu ya kuhakikisha kwamba wanaelimishwa kuhusiana na sheria pamoja na kanuni pamoja na kutenda kazi zao kwa uadilifu kwa kufuata sheria na kanuni hizo. Lakini inapotokea changamoto ambazo zinahusu ukiukwaji wa sheria, ni matatizo ya baadhi ya askari mmoja mmoja, ambao kama nilivyozungumza katika swali langu la msingi, swali lake la msingi, kwamba tunapogundua kwamba kuna askari ambaye anafanya vitendo hivyo vya kunyanyasa raia, huwa tunachukua hatua mbalimbali ikiwemo kuwashtaki na kuwafukuza kazi. Kwa hiyo kimsingi kwa maelezo hayo naona nimejibu maswali yote mawili kwa pamoja.
Mheshimiwa Aida Khenani, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na malalamiko kwa watuhumiwa wanaokuwa wanateswa wakiwa mikononi mwa polisi kwa lengo la kulazimishwa kusema ukweli, hasa ule ambao polisi wanautaka, wakati mtuhumiwa ana haki ya kutoa hoja yake au kuzungumza ukweli akiwa na wakili au mahakamani. Je, serikali haioni ni muda mwafaka wa kufuatilia mateso haya ambayo watuhumiwa wanapewa na askari ili kuondoa malalamiko haya?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Aida mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa sheria ya ushahidi ya mwaka 2067 kifungu cha 31 inaeleza kuhusu namna ambavyo polisi wanaweza kutumia nguvu kiasi katika kumhoji mtuhumiwa ili waweze kupata ushahidi. Lakini sheria hiyo hiyo inaeleza kwamba ushahidi ambao utapatikana si lazima uwe mahakama uzingatie. Mahakama itazingatia ukweli wa jambo husika. Kwa tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba Inapelekea kuwa discourage polisi kutumia nguvu katika kupata ushahidi. Na nimezungumza katika jibu la msingi la swala la mwanzo kwamba tunapogundua kwamba kuna raia ambaye amefanyiwa vitendo ambavyo si vya kibinadamu na polisi, basi sisi huwa tunachukua hatua na tunaomba tutoe wito na rai kwa wananchi wote. Pale ambapo wananchi watatokezea kupata madhara kama hayo, basi wachukue hatua stahiki za kutoa taarifa ili tuweze kupata taarifa hizo na kuchukua hatua. Lakini jambo hilo hatuwezi kuliruhusu, hatuwezi kukubali wananchi wetu wanyanyaswe na baadhi ya askari wetu ambao pengine hawafuati maadili ya kazi zao.
Mheshimiwa, tunaendelea na Mheshimiwa Daniel Edward Mtuka, mbunge wa Manyoni Mashariki.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, Naibu Spika kwa kunipa fursa ya kuuliza swali. Naomba swali langu namba 206 sasa lipate majibu ya serikali. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Daniel Edward Mtuka, mbunge wa Manyoni Mashariki, lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, jumla ya ajali 28 zimetokea katika kipindi cha miaka miwili, yani tarehe 1 Januari 2016 mpaka tarehe 31 Disemba 2017 katika sehemu hiyo ambayo Mheshimiwa mbunge ametaja. B, jumla ya watu 33 wamepoteza maisha na jumla ya watu 26 walijeruhiwa katika kipindi tajwa. C, serikali kupitia jeshi la polisi linataka madereva kuwa makini wanapoendesha vyombo vya moto barabarani na wazingatie sheria, kanuni, taratibu na alama na michoro ya barabarani, na pia waendeshe kwa kuzingatia udereva wa kujihami ili kuepusha ajali, kwani ajali nyingi zinazotokea katika maeneo haya zinasababishwa na uzembe wa madereva, ubovu wa magari, uchofu wa madereva hususan kwenye uwepo wa kona kali, milima na miteremko mikali.
Mheshimiwa Daniel Mtuka, swali la nyongeza.
Asante, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, uzembe wa madereva, uchovu wa madereva, ubovu wa barabara, hii ni kampeni ya kila siku ya Wizara ya Mambo ya Ndani kuzuia ajali. Lakini katika eneo hili bado ajali zinaendelea kutokea. Nilidhani labda Wizara labda ya Ujenzi itoe jibu la kiufundi zaidi kwa maana ya kurekebisha eneo hilo. Swali sasa, je, serikali iko tayari kupitia Wizara ya Ujenzi kufanya usanifu upya katika eneo hilo na kufanya marekebisho ya eneo hilo kupunguza ajali? Swali la pili, kwa kuwa ajali zimekuwa nyingi sana katika eneo hilo, kwa mfano magari ya mafuta yamekuwa yakidondoka pale na moto unalipuka, majeruhi ni wengi, lakini tumekuwa na tatizo la magari ya zimamoto pamoja na ambulance hatuna. Je, serikali iko tayari kutuletea magari ya zimamoto pamoja na ambulance katika wilaya Manyoni? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninashukuru kwa kunipa nafasi niweze kujibu swali la nyongeza kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa mbunge atakubaliana na mimi kwamba kabla ya ujenzi wa barabara katika eneo ambalo Mheshimiwa mbunge analitaja, ajali zilikuwa nyingi sana kuliko ilivyo hivi sasa. Pamoja na ajali kuendelea kutokea, Mheshimiwa Naibu Spika, sisi Wizara ya Ujenzi baada ya ujenzi huwa mara zote tunaendelea kufanya tafiti ili kuona changamoto mbalimbali zinazojitokeza katika barabara. Kwa hiyo nikubaliane na Mheshimiwa mbunge, eneo ambalo unalitaja tutaweka msukumo mkubwa tuone kwamba hizi ajali ambazo zinaweza kutokea kutokana na hali ilivyo pale, ili tuweze kuchukua hatua mwafaka. Lakini ni muhimu tu niendelee na mimi kusisitiza kama ilivyokuwa kwenye jibu la msingi, ni kwamba watumiaji wa barabara maeneo yote wazingatie alama za barabarani zinazowekwa, kwa sababu maeneo ambayo ni hatari. Sisi Wizara ya Ujenzi pia tumejitahidi kuweza kuweka alama, kutoa tahadhari kwa watumiaji wa barabara ili muda wote tuwe salama tukiwa barabarani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mtuka, eneo hilo tutaliangalia kwa macho mawili ili Tuone nini la kufanya, lakini jambo hili lazima tushirikiane na watumiaji wengine wa barabara. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Fatma Taufiki, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa ya kuuliza swali la nyongeza. Zipo taarifa kuwa vituo vikubwa vinapima ulevi, lakini kuna baadhi ya madereva magari makubwa wenye kuendesha masafa marefu wanapopata muda wa kupumzika vituo vya njiani wanakesha wakinywa pombe, hivyo na kusababisha ajali. Je, serikali ina mkakati gani wa kuwadhibiti madereva hawa ili kupunguza ajali za barabarani?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Fatma Taufiki, mbunge wa viti maalum kwa Dodoma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hatua ambazo tunachukua katika kudhibiti madereva walevi ni kiwemo kusimamisha magari ya hasa hayo ambayo yamezungumza yanabeba abiria na mizigo na kuwapima vilevi. Na tumekuwa tukifanya kazi hiyo maeneo mbalimbali nchini, na kwa kiwango kubwa tumefanikiwa kupunguza kwa kiasi kubwa aina ya madereva ambayo wanaendesha magari hali ya kuwa wamelewa. Na pale ambapo tunawabaini basi hatua za kisheria zinachukuliwa dhidi yao.